Na tumai ubweri wa afya popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kipindi chetu cha TalkSport, kipindi ambacho tunaenda kudadavulia masuala tofauti ya kimichezo ambayo yameweza kujiri katika taifa letu la Kenya, katika maeneo ya Afrika Mashariki na vile vile Afrika na Ughaibuni, ambapo tunaanza na kauli mbiu kwamba mwenda tenzi na omo marejeo ni ngamani. La kwangu naitwa Cantona Joseph, kiungo mshambuliaji, man of tactics. Vipi?
Poa sana Joka.
Inapendeza sana nimekuona.
Weekend naam.
Weekend imekuwa fiti, nashukuru Mungu. Labda wewe?
Kwako umekuwa sambamba?
Safi, mambo yalikwenda vile nilivyotarajia.
Lakini mimi weekend yangu imekuwa tatizo kidogo manake EPL haijakuwepo, ligi kuu ya humu nchini haijakuwepo, lakini
Mambo yalikuwa mengi sana ya kufuatilia, ndio maana tuko hapa.
ishakuwa siku.
Unaitwa nani?
Mimi Joe Cantona unanijua kila wakati mtazamaji, niko chana jina Oscar Wesonga, Joe Cantona. Acha tuvuruge.
Ngoma imeanza kutamba, ambapo fahamu kwamba katika hatua hii matawi 44 ya shirikisho la soka nchini Kenya FKF yameanza kupatana katika jiji kuu la Nairobi, na katika hatua hiyo waliweza kufikia uamuzi kwamba wanaandika barua kuelekea katika lile shirikisho la soka duniani FIFA, kuona kwamba ile kamati kuu ambayo ilisimamishwa kwa muda inayoongozwa na rais wa shirikisho la soka nchini Kenya Nick Mwendwa na naibu wake Doris Petra hawapati nafasi ya kuongoza soka nchini Kenya, na hivyo basi uamuzi huo unapelekea Habari Otieno ambaye ndiye afisa mkuu wa shirikisho hilo pia analimwa barua yake, kiashirio kwamba ndani ya siku 90, mpenzi mtazamaji, hatua imeanza kuwekwa na mikakati yake ni kufahamisha kwamba taifa la Kenya linapata nafasi ya kurejea katika soka la kimataifa. Hii inaashiria nini?
Inaashiria Joe Cantona ni kujikusanya angalau urejee darasani uone kama Kenya tulikosea, kuna mahali tulikosea, ndio manake tukapigwa marufuku na FIFA. Na tulipopigwa marufuku na FIFA, Gianni Infantino ambaye ni rais wa FIFA akatuambia kuwa wa Kenya na Zimbabwe mnajua cha kufanya. Kwa vile vitu ambavyo aliorodhesha Kenya angalau ndio nimesikia hii weekend mkutano ukikuwepo. Unajua sasa huo mkutano unapokuwa hivyo ndio tunapata angalau suluhu.
Mkutano uliongozwa na ule mwenyekiti wa Murang'a anaitwa Robert Macharia, vile vile na ule wa Nyamira anaitwa Luthas Mukua. Hao ndio walikuwa kama wenyekiti.
Na pia usisahau caretaker committee. Baadhi yao walikuwepo, manake unajua pia huo mkutano umechangiwa pia na waziri wa michezo ambaye pia rais.
Amina Mohamed.
Manake usalama Joe Cantona, kama ungetoka hapa bila kibali chochote ama kitu chochote cha kuonyesha wewe ni mwanahabari, kama ungeingia hapo ungetokea huko juu.
Maongeza kuingia pale.
Inaashiria kuwa kila mtu humu nchini Kenya ako darasani na anataka kusikia kuwa Kenya tutaanza kucheza mechi za kimataifa lini. Kwa sababu gani? Ligi kuu humu nchini inaendelea hadi sasa hivi na Kakamega Homeboyz wanaongoza. Iwapo atamaliza nambari ya kwanza, unajua inafaa watoke nje wacheze mechi za
Tuseme tu friendly zimefanyika na Kenya haijajihusisha katika zile friendly za kimataifa.
sisi ni kama hatupo katika ulingo wa sport, lakini unajua ndio tunatafuta suluhu. Lakini Gianni Infantino mimi namshukuru manake kabla hajatupiga bana alituambia kuwa mnajua cha kufanya. Ndio manake ndio na
Mkutano wa FIFA upo unaenda kuandaliwa mwezi wa 4 tarehe 4 kuelekea 10. Ndani ya matokeo haya inaashiria nini kwa taifa la Kenya?
inaashiria kuwa huu mkutano uliopo sio tu wa Kenya peke yake. Wale watu wa FIFA pia wanatuangaza. Wanasema kuwa huyu mtoto anajulikana kama Kenya. Tulimpiga faini. Je, anafanya nini la kujikomoa? Unaona? Ndio maana yake sasa huo mkutano utakapokuwa, najua tutatuma kwa mwakilishi angalau mmoja. Aende pia ukule, asemezana angalau pia ajililie, na akililia pia FIFA itaangalia kuwa aseme kweli 1 2 3 zimefanyika, lakini kuna makosa, lakini labda huenda tukaepuka hiyo issue.
Kipengee cha FIFA ama kipengee cha FKF, ile inaitwa katiba FKF 24 ule mduara wa sufuri inasema kwamba wale wanakamati walikuwa katika ule mkutano kihalali.
Na.
Sasa yule ambaye analalamika vipi iwapo basi mkutano ulikuwa umeagizwa kihalali, wamefuata katiba?
Joe Cantona, kila wakati mimi kwambia unapojiandaa kwa mazuri ama hata unapojiandaa darasani vizuri, kuna mtu ambaye anajiandaa vibaya sana kukumaliza. Ndio maana sisi tunalia hapa saa hizi tunatoa machozi. Kuna mwingine kule anasherekea hali ya soka ilivyo humu nchini Kenya, anasherekea. Ndio maana kuna mwingine alikuwa ameandaa mkutano wake, mwingine akiambia wenyekiti msiende ule mkutano, lakini yote 9 10
Na nasikia maafisa walikuwa zaidi ya 50 pale kuweza kuweka doria na serikali yenyewe.
na wenyewe walituma na Rais Uhuru.
Ndio hali ambayo inajitokeza mpenzi mtazamaji, hiyo hayo yakiweza kujiri, fahamu kwamba ligi kuu pana nchini Kenya ambayo ni NSL inaendelea, ambapo vile vile wale Mwatate wanazidi kufanya vibaya katika ligi hiyo, na iwapo wataweza kujikwamua watajipata wanashushwa kuelekea katika ile ligi ya divisheni. Haya yakitokeza kwamba wale ambao ni APS Bomet wanazidi kushikia kidedea katika ligi hiyo na wakiwa na pointi 33, wakifuatwa kwa karibu na Fortune ambao walilimwa na Naivas, na hivyo basi wakakosa nafasi ya kuweza kuendelea kuongoza ligi hii. Hii inaashiria nini?
APS Bomet na Fortune Sacco na Naivas. Naivas unajua ndio wametinga kwenye NSL. Lakini angalia jinsi wanavyo sukumana na wale mibabe kama APS Bomet na Fortune Sacco. NSL imechukua pia mkondo mpya, manake pia KPL na NSL naweza sema kuwa ni mwamko mpya, manake tulikuwa tumezoea FC Leopards, Gor Mahia kule chini hadi sasa hivi unapoangalia APS Bomet, licha ya kuwa Talanta waliondoka na Police, angalau APS Bomet na Fortune Sacco wameanza kuonyesha ari na njaa sana ya kutinga kwenye KPL, na ndio wito sasa wa NSL, manake unajua watu wengi watambue NSL, wanajua tu KPL, lakini NSL pia ni moto pass.
Safi, mbona tuandikie mate ile ali wino upo, basi tunapata mkanda pale ambao unachezwa na mwelekezi wangu wa sakafu ni TalkSport. Karibu tena mpenzi mtazamaji, ambapo basi tunavalia njuga swala ambapo Vihiga Queens ndio wanaongoza ligi kuu ya kinadada ambayo imekuwa mapumzikoni kwa muda wa wiki 2 na wanarejea ugani, ambapo vile vile Ulinzi Starlets watakuwa wanacheza na wale Kangemi United katika hatua hii ambayo ni ligi ya kinadada ambayo ilikuwa imechukua mapumziko ya majuma 2. Kinadada ndio pia walikuwa mapumzikoni wanarejea.
Unajua Joe Cantona, Vihiga Queens ni mibabe wa Central and East Africa, manake walituwakilisha kule Misri. Lakini usahau kuwa ligi kuu ya KWPL ya kina dada hawakubeba ile taji. Thika Queens ndio waliobeba. Na juzi Thika Queens walipokutana na Vihiga Queens, Vihiga Queens waliwalabua bao 1-0. Inaashiria kuwa msimu huu Vihiga Queens wamejipanga kutoa hilo taji la KWPL, kisha kando na hapo watakuwa pia wanapaa kule majuu. Na angalia kikosi cha Vihiga Queens ambapo kiko na wachezaji ambao wenye wako na uzoefu, licha kuwa wameachilia wachezaji kama watatu wakipaa kule majuu, lakini bado hicho kikosi kiko imara.
Wameachilia wachezaji wengi sana na hii imebadilisha soka kinadada nchini.
Naam, lakini pia mimi naweza sema ni mwamko mpya kwa sababu acha waondoke, kinda pia wapate nafasi.
Safi, tunaenda mapumzikoni na mkanda wa Vihiga Queens. Tutakapokuwa tunarejea basi tutakuwa na daduvua masuala mengine tofauti. Ni TalkSport.